بسم الله الرحمن الرحيم. Kitab al-Hajj, Baabu Sifat al-Hajj wa Dukhul Makkah. Tasa chimo karka Kitab al-Hajj chimo na insha Allah istakhtala hadithi ya pili. وعن خزيمة بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من تلبيته في حج أو عمرة سأل الله رضوانه والجنة واستعاذ برحمته من النار. رواه الشافعي بإسناد ضعيف. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نحرتها هنا ومنى كلها منهر، فانحروا في رحالكم. ووقفتها هنا وعرفه كلها موقف، ووقفتها هنا وجمع كلها موقف. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى مكة دخلها من أعلاها وخرج من أسفلها. متفق عليه. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان لا يقدم مكة إلا بات بذي طوى حتى يصبح ويغتسل، ويذكر ذلك عن النبي صلى الله عليه وسلم. متفق عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حديث خزيمة بن ثابت رضي الله عنه أديك كم صلى الله عليه وسلم كان إذا فرغ من التلبية، yani chiwaye malize hiyo talbia. Talbia humala Mtume sallallahu alaihi wasallam munti yaye hulatulo jamratul aqaba, e munti ya idi matayo latujijiwe hapo hurebu talbia, wakati hiyo ndio hurebu talbia. Hadi fi hajjin yayo au umra ni am umra na muntu mataye hurebu talbia chiwaye anzize tawafu, yani baada ihramu talbia hatta chiwaye anzize tawafu takuwa rebele hapo talbia nayo wakati ya umra. Ama hija wakati yawe takumalizo takulatilo jamratul aqaba. Ade saala Allah ridwanahu wal janna, ehum noba mujitu subhanahu wa ta'ala kumela radhi na janna. Janna ni darun a'addaha Allah subhanahu wa ta'ala lilmuttaqin, hiyo ndio ni janna. Wastaadha birahmatihi minan nar, hingila magani tuluba, yani kingila magani ka urahmaye mujitu subhanahu wa ta'ala na mulo, yani mulo nao ni darun a'addaha Allah subhanahu wa ta'ala lilkafirin walmunafiqin. Hadithi hii ni hadithi dhaifu, yani ahyana muallifu hudhukura hadithi dhaifu karka chiwoche kuwaye na kubayina kwa hadithi hiyo ni dhaifu. Isa tena hiyo asli hadithi hii ni hadithi ni dhaifu, walakin muntu yani babu dua ni maftuh, yani muntu qadira kulomba dua ay waqti chiwaye, yani mukarka hija ay waqti taqadira kilom bila dua, babu dua maftuh. Lakini ama dua khasa yani hii hadithi hii ni dhaifu, so sahiha. Lakini muntu harebowi muntu maadama mukarka nusuki chiwaye na kulomba dua ay lamna yaye nasulo taqadira kumlomba mujitu subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii sio aslan ni dhaifu, walakin hiyo maana ni sio. Na kadhalika aidan hadithi Jabir radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadi Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi nahartu ha huna, yani nahartu yani tinzile, yani hiyo nahri maanaye ni khasa ya ngamila, hiyo nahri ni khasa ya ngamila, bikhilafi ngombe na ijenno na mbuzi lazima kwa na kutindoa. An-nahri yani wao kana muntu latula ifumu mahala hapo humingilo tumbulo mazi, hiyo ni khasa ya ngamila. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mahala yani tinzilo ngamila hiyo ni Mina. Hadire tena suotu khasa ya mahala hiyo ya min tinzilo suo khasa ya mahala hiyo, yani ayi mahala dakhili ya Mina ukhadira muntu kuwaye nakhtinda hiyo man yani Yani iyo hadi iyo. Walakin jaa aidan fi hadithin akhar, yani kullu fijaju Makkata manhar, yani ayi mahala ndani ya Makka ni manhar, yani sio tu khasa ya Mina, ayi makani Maka ndani ke hududi haramu ukhadira muntu kwaye nakfanya hadi, yani nakfanya hadi, yani hadithi iyo ni am. Isa tena nahartu hahuna hadin apa mahala min tinzo Mina kulluha manhar, Mina yonte ni mahala ukhadira muntu kwaye nakfanya hadi yaktinda. Fanharu hadi tindani fi rihalikum, yani mahalani niko kullu moy mahalai uko takadira tin so dharuri kwaye kuya mahala ya mtume tinzu nawe kuya kwaye nakti kawani lamna iyo isa hija, yani mahala ya mtume simemo Arafa kwase kenda wonte witukusimama khadirowi ni mashaka, na kadhalika mahalaye tinziro cha dawantu wonte chitinde hapo ni mashaka, mahalaye kalento fi Muzdalifa cha dawantu wonte lazima kanta hapo ni mashaka, haitasawari kuwa lamna iyo kuwa yani hija. Isa tena maana jisaina kubayinu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuambila wantu ay kullu moy mahala uko takadira tinda yani hadiye. Wa waqaftu hahuna hadin simeme apa mahala simeme yo Arafa hadin simeme apa wa Arafatu kulluha mawqif, Arafa nzima ya hududi ya Arafa ni mawqif, sio dharuri kuani na kuya apa kwani nakusimama mahala simeme khasa. Wa waqaftu hahuna yani Muzdalifa hapo hadi simeme apa Muzdalifa, wal jam'u kulluha mawqif, ya Muzdalifa hada jam'u na inayo hada jam'u kulluha mawqif, na yote ni mawqif yani. Rawahu Muslim. Kisa tena hadithi hii zimo faida nyingi. Awalan an-nahru ta'nun lilba'ir fi lubbatihi khasatun bil ibil, ni ta'ni iyo nahri ni khasa ya ngamila, na kadhalika aidan adh-dhabhu fima siwah, yani iyo kutindoa shukwa ngamila wa adh-dhabhi yani, na kadhalika aidan yani iyo lamna ya mazi hutindoa Maka ni lamna takriban tano. Awalan damu al-mut'a wal qiran, damu al-mut'a wal qiran, muntu chiwaye fanyize tamattu, yani fanyize umra na hija, iyo hado damu al-mut'a wal qiran, na muntu naye danganyizo hija na umra, iyo hado damu al-mut'a wal qiran. Iyo yani mazi ayo hutindoa ndani ya hududi ya haramu ya Makka, inawe Mina inawe mahala ingine hutindoa hapo. Ya pili yani tarku wajib, muntu chiwaye lasile wajibu katika wajibati za hija, iyo nao mazi ayo hutindoa nao dakhila hududi alharam. Lamna ya tatu mazi fi'lu yani mahdhur, chiwaye muntu fanyize katika mahdhur ya mahdhurat alihram, chiwaye fanyize mahdhur yani mathalan tinzile mashungie tinzilo ambo yani muzele ijeno fanyize mahdhur ingine kuwaye finikile chitache mathalan ambo tinzile manyalaye, hizo zote ni katika mahdhurat alihram. Chiwaye fanyize takichilila iyo nayo chiwaye fanyize nayo husuluwaye kutinda yani mbuzi mahala mpi taktindo mahala fanyize fi'li mahdhuri inawe dakhili ya Maka ambo khariji ya Maka hujuza kuwaye nakhtinda. Lamna yani jazau sayd, as-sayd mathalan chiwaye fanyize saidi jaza inakusulwa jaza kakake, iyo nayo inaye takhfinda dakhil hudud alharam. Lamna ya tano al-ihsar, chiwaye rebela kingila Maka, chiwaye mahala rebela takhtindo tena mahala rebela chiwaye dakhil hudud alharam ambo kharij hudud alharam hapo takhtindo yani yo jino ihsar dam al-ihsar. Isa tena ni lamna izo yani yo dima'u ni lamna izo damu al-mut'ati wal qiran wa tark al-wajib yuf'alu fi al-haram, yufanywa haram. Jaza'u as-sayd yakunu fi al-haram kadhalika, na wal-ihsaru yajuzu fi'luhu fi makan al-ihsar wa kadhalika fi al-haram, hujuza mbili zeba muntu kwaye nakfanya, na kadhalika fi'lu al-mahdhur. Hadithi yani faida imo izo lamna izo. Aidan khuzana ku hadithi hii faida imo anna al-aslu fi at-ta'assi bin nabii sallallahu alayhi wasallam fi sifati al-ibada waz-zamani wal-makan. Iyo asli masahaba wao wanamrasha mtume yaye hufanyo katika ibada, inawe wakati yaye nafanyo ambo mahala iyo yaye unafanyo kakisa jisio Mtume sallallahu alaihi wasallam bayiniro na kuambiro wantu min tinzile apa na Mina yonte ukadira kutindoa. Na hadithi nyingine hadi yani Fijaju Makkata kullaha manhar. Kaksa jisiyo tena kachiza wantu kuwao kulana, kuwao kuya mahala apo tinzilo Mtume na au kuya kutinda kaksa jisiyo. Na mahala ai wasimemo Arafa, la hade jisiyo, au Arafatu kullaha mawqif, na kadhalika Muzdalifa, na yani asli wantu kuwao mracha Mtume. Na kozona nanko apa hadithi anna jamiu Mina mahallun linnahri, bal wa kullu alharam. Yani Mina yonte ni mahala muntu kadiri kutinda chintu, na kadhalika na haramu yonte. Kadhalika aidha anna Arafata kullaha mawqif. Iyo Arafa yonte ni mahala muntu ukadiri kusimama ayi mahala, yani ndani ya Arafa, hududi ya Arafa. Na kadhalika anna Muzdalifa kulluha mawqif. Muzdalifa nzima inayo ni mawqif, muntu chiwaye simema ayi mahala hutosha. Na khonzana nanko apa bayanu yusri sharia alislamia lam tulzim wuqufa makani muayyan. Iyo nakhonzani iyo sharia Islamu jisao ni sahali. Takulazimishoa wantu wonte kambila simama ni mahala iyo wonte winu. Jihadwa lamna iyo isa maliyuni kam wantu wanakuhijo. Yani pati wakati bakusimamua kuli moyo kusimama apo mahala iyo. Itakuwa ni dibu zaidi kakusajisio na kubayina isa iyo yusri ya sharia ya Islamu ni lamna iyo nakhonizo katika hadithi hii. Kadhalika aidan hadithi yani Aisha radhiyallahu anha, kakwa anna nabiyya, kakwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadi lamma jaa ila Makkah dakhala min a'laha wa kharaja min asfaliha, muttafaqun alayh. Dakhala Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani matai iyo ama fathi, dakhala yani min Kada, mahala hadwa Kada. Isa hu inayo hadwa Ri'ul Ajun, hadwa isa Makka, hadwa Ri'ul Ajun. Ingile ka mahala iyo hadwa Kada. Kada ingile ka mahala iyo. Wa kharaja min Kuda, yani mahala hadwa Kuda, isa hadwa Babu Ashubaika, au Rab'i al-Asan, wantu hado, ambu Qubbatul Mahmud, zonte maina iyo inayo ni mahala ilawililo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingile ka Kada, na lazile ka Kuda. Lazilo ka Kuda ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena hadithi hii nakhozana nanko mashru'iyat dukhuli Makkah min a'la wa khurujiha min asfal. Kuwai muntu mataina kingilo Makka, kingila ka ilu, na mataina kulawa ka iyo ntini iyo. Nakhozana nanko hapa min adati nabii sallallahu alaihi wasallam anna fi almunasabat, yani al'ama mukhalafat at-tariq. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam daiman, yani katika munasabati izo nkulu nkulu, hukhalifa ndila. Jisa Idi isa angala matai huvuko ka ndila, hurudila ka ndila yingine. Na lamna iyo katika ibada iyo nkulu nkulu, hukhalifa ndila na Mtume sallallahu alaihi wasallam fanjisio. Nakhonzana nanko hapa hikmati sharia alislamia, iyo hikma ya sharia inayo, kakuwayo o muntu kuwaye mataina kuvuka ka ndila, mataina kuruda ka ndila yingine. Hadithi Ibn Umar inayo annahu kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaqdumu Makkata illa bata bidhi Tuwa hatta yusbiha wa yaghtasil wa yadhkuru dhalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alayh. Hadithi hii, yani, matai Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani, hingilo Makka, yani, tasaye kingila waliko chilala mahala hada Dhi Tuwa. Chilala apo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta fijiri matacho lini chingo masku, yani, hatta fijiri matashkomo fijiri, chowa kano make chingila Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko shifanya jisiyo. Ibn Umar naye shifanya jisiyo. Ibn Umar naye waliko shifanya jisiyo. Hade wayadhkuru, shudhukura hada jawabu izi shifanyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, nami nafanya jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iya. Dhi Tuwa, yani, ni adwani isa mahala Abaru Azahir, Abaru Zahir. Ni karibu ya mustashfa alwilada, muntu na iwo Maka takfahama. Yani hapo, yani hado hapo Dhi Tuwa. Isa tena khonzana hadithi mashru'iyat al-ightisal lidukhuli Makkah, muntu mataina kingilo Maka, husuluwai kuwa. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam matai fanzi ihramu owele, na kadhalika apa mataina kingilo Maka, ni sunna kuwaye muntu na kowa, mashru'iyat al-ightisal inda dukhul Makkah. Isa wantu takadira fanya ni matayo takenda hotelini, owa. Tatawe kenda kufanya iyo ibada, matayo takenda hotelini takadira kowa. Na khonzana nanko apa istihbab, yani albaytuta bidhi Tuwa, ni sunna muntu kuwaye na kulaza Dhi Tuwa, chai muntu kadirile, sio dharuri, yani ni sunna. Na khonzana nanko apa dalilu ta'dhimu Makka wa sha'air al-haram wa mashair al-haram. Jisai kuzoa Makka inayo, yani, adhama na inayo, yani, shaira nkulu. Kasana da muntu mataina kingilo hata usula kowa. Tena isa kowa iyo baadhi ahlul ilmi wahadie Hal maanaye muntu ni chiwaye vete ihramu tukowa ambo ayi muntu nuso kuingilo Maka waye nuso kowa? Wakhalifena ahlul ilmi wamoya hadile ayi muntu hata chiwaye tanafanya hija wala umra mata ina kuingilo Maka usulwaye kowa, yani hiyo ndio afdali. Baadhi ahlul ilmi hadia mataye chiwaye ni muntu muhrim na kufanya hiyo hija ambo umra hapo tuhsuluwaye na kowa. Na kwanza nanko hapa ishara ila istiqbali yani الهامة في يعني الأمور الهامة في أول النهار, yani muntu mataye na kwa jawabu zankulu nkulu adhimu yani ibada yani fi awali nahar usulwaye kwaye na kuwa tayari hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikushfanya jawabu lamna hiyo. Somele hadithi Ibn Abbas. Somele. Soma hadithi. Naam.
Okay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه كان يقبل الحجر الأسود ويسجد عليه، رواه الحاكم مرفوعا والبيهقي موقوفا. وعنه قال: أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا ثلاثة أشواط ويمشوا أربعا ما بين الركنين، متفق عليه. وعنه قال: لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يستسلم من البيت غير الركنين اليمانيين، رواه مسلم. وعن عمر رضي الله عنه أنه قبل الحجر فقال: إني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك، متفق عليه.
Enza Abu Tufail.
وعن أبي طفيل رضي الله عنه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت ويستسلم الركن بمحجن معه ويقبل المحجن، رواه مسلم. وعن hata hapo.
Hata hapo hii ni maudhui nyingine kama kingine.
Okay.
Hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhu hadi annahu kana yuqabbilu al-hajar al-aswad, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas alikuchibusa ndiye chibuso hajar al-aswad alikuchibusa, wayasjudu alayhi, na chifanyiza sujud, yani chitache na mpulai chiweka hiyo ila hajar aswad. Ibn Abbas alikufanya jiso, rawahu al-Hakim marfu'an wal Bayhaqi mawqufan. Isa hadithi hii yani thabata mawqufa marfu', lakini tathibita hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chisujudila hiyo hajar aswad, tathibita hadithi sahiha. Hadithi hii yani ni aisitena akthar ahli alilmi kwa kwao ni dhaifu. Imam Bukhari fenze dhaifu hadithi ina, kadhalika Imam Ahmad na Ibn Hajar fenze sahiha hadithi. Sitena hadithi kana annahu kana yuqabbil taqbil, yani muntu kwai na kubusa hiyo hajar aswad, yani yuqabbil yani kuchibusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ithibitile hadithi nyingi fi al-Bukhari wa Muslim wa sahihain, zote zithibitile hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuchibusa. Ama sujuda ndio intathibita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa tena yuqabbilu hajaru al-aswad, alikuchibusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii tena kwanza ni hadithi ina faida nyingi. Awala mashru'iyat at-taqbil hajar al-aswad, ni mashru'u muntu kwaye, ni sunna kwaye na kubusa hiyo hajar al-aswad, hajar al-aswad. Na kwanza kwa hadithi hii mashru'iyat as-sujud ala hajar al-aswad, yani ni mashru'u kwaye muntu kusujudia hajar al-aswad, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takfanya, bal baad Imam Malik wahada ni bid'a. Ama madhhabu ya Malik wahada ni makruhu muntu kwaye nafanya jawabu hizo. Waqila annahu yustahab inda madhhab al-Hanabila, kadhalika hadith fa'alahu Ibn Abbas na Ibn Umar, iyo ndiye fanyizo. Isa tena yani maana hadithi hii ni dhaifu. وعنه أيضا ابن عباس رضي الله عنه قال: أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يرملوا ثلاثة أشواط, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam wafaramile sahaba wawo bomoi kinenda kahimahima upesi, yani kufanya ashwat thalatha, yani hiyo shoti tatu za tawafu hizo kwa mtu ni sunna kwa aina kinenda kahimahima, yani bomoi nafanya kana alimento jisio ni sunna. Wayamshu arba'an, yani shoti zingine nne punguko kufanya taratibu hinendo ma baina rukunaini, Yani ma baina ruknain, yani rukni al-yamani na hajar aswad, yani kuwawe na kinenda katartibu.